Home Clinic.
Mwili wako ni nyumba pekee uliopewa kuishi, itunze kwanza kabla haijakuchoka. Ni Jumatano nyingine tulivu, mpendwa mtazamaji wa SauTV popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Home Clinic, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano muda na wakati kama huu. Na ni matumaini yangu umzima wa afya, hivyo tuwe sote mpaka pale nitakapokuambia kwa heri. Mimi ni Stella Pona, hodha wako wa zamu, na kipindi hiki kinakupa nafasi wewe kuweza kutazama mada mbalimbali zinazohusu masuala ya afya. Na mada iliyoko mezani leo inaangazia sababu na madhara ya chunusi. Mada hiyo ndio itatupitisha katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza afya Storyline, maoni kwa wananchi, chumba cha daktari, clinical message, hali kadhalika clinical puzzle. Lakini awali ya yote, kabla hatujaanza kuchambua kwa kina yale ambayo tumeandaa, huwa tunajikumbusha clinical puzzle ya wiki iliyopita. Clinical puzzle ya wiki iliyopita swali lilikuwa likihoji ni mambo yapi ambayo yanasababisha mtu anakuwa na changamoto ya kusahau mara kwa mara. Yaani umemwambia jambo, wakati huo baada ya muda mchache anasahau. Na mambo menyewe ni kama ifuatavyo. Kwanza, msongo wa mawazo uliopitiliza. Pili, kutokuwa na usingizi wa kutosha. Yaani unalala nje na muda ambao mwanadamu anatakiwa kupumzika ama kupata usingizi ili kuweza kufanya mwili ujijenge kwa upya. Na jambo jingine ambalo linasababisha ni ile kujipa majukumu mengi kwa wakati mmoja. Wataalamu wanasema multitask. Yaani ndani ya dakika 5 nakuta mtu ana mambo sita, saba, yote anataka yakamilishe kwa wakati mmoja. Mambo hayo ndio yanaweza kupelekea mtu akawa na changamoto ya kusahau mara kwa mara. Na mara baada ya kupata majibu ya Clinical Puzzle wiki iliyopita, ni wasaa wa kutazama Afya Storyline ndani ya Home Clinic.
Chunusi ni tatizo la kawaida la ngozi na linawapata watu wengi, hasa vijana wanaokuwa katika kipindi cha balehe. Tatizo hili hutokea pale ambapo vinyweleo vya ngozi vinapoanza kuziba kutokana na mafuta ya ziada au seli zinakufa na pia bakteria. Chunusi huweza kuonekana usoni, mgongoni, mabegani na hata pia kifuani. Mara nyingi chunusi husababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya homoni wakati wa balehe, msongo wa mawazo, matumizi ya vipodozi mbalimbali visivyofaa na lishe isiyo na uwiano. Pia urithi kutoka kwa wazazi kunaweza kuchangia mtu kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata chunusi. Kuna aina tofauti tofauti za chunusi ikiwemo chunusi ndogo ndogo nyeupe, yaani whiteheads, au chunusi ndogo nyeusi blackheads, pamoja na chunusi zenye usaha au vinundu vikubwa vinavyouma. Ingawa chunusi si ugonjwa hatari, zinaweza kuathiri hali ya kujiamini kwa mtu. Pia zikiachwa bila kutibiwa, mara nyingi zinaweza kusababisha kuacha makovu kwenye ngozi ya mtu. Ni kivipi mtu anaweza kujikinga na ugonjwa wa chunusi? Osha uso wako mara mbili kwa siku kwa kutumia sabuni laini na kitambaa safi. Epuka kugusa uso mara kwa mara kama una chunusi. Tumia vipodozi vinavyofaa kwenye ngozi yako. Sio kila kipodozi ni sahihi katika ngozi yako. Kula lishe bora yenye matunda na mboga mboga za kutosha ili kulinda ngozi yako. Kunywa maji ya kutosha na pia epuka msongo wa mawazo kupita kiasi. Ikiwa chunusi ni kali au haziponi kwa njia ya kawaida, ni vyema kumwona daktari wa ngozi kwa ushauri na matibabu sahihi ili kulinda afya yako. Chunusi ni tatizo la kawaida, lakini linaweza kudhibitiwa kwa njia sahihi kama kufuata usafi wa ngozi na mtindo bora wa maisha. Inawezekana kupunguza au kuondoa kabisa chunusi na kupata ngozi yenye afya na nyororo kila siku.
Maridadi kabisa Afya Storyline iliyosheheni mambo tofauti tofauti juu ya mada iliyoko mezani inanipa nafasi ya kukupeleka kuweza kutazama maoni ya wananchi, wao wanasema nini juu ya mada hii.
Chunusi zinaweza kusababisha muonekano mbaya wa mtu, yani muonekano mbaya wa mtu, yani uso wake unaonekana vibaya. Kwa mfano, kuna mwingine unakuta chunusi yake nimeota zimekaa kama nundu nundu, kwa hiyo inaharibu nani, inaharibu muonekano. Lakini pia chunusi ikiwepo usoni inaweza ikasababisha nani, uso kuwasha na kuvimba.
Chunusi ni vile vipele vidogo vidogo ambavyo huwa mara nyingi vinatokea usoni na mara nyingi huweza kuwa vinasababishwa labda na mchanganyiko wa mafuta au muda mwingine vinaweza vikasababishwa na Hormone imbalance kwa kitaalamu ndo wanasema hivyo.
Ni vipele ambavyo hutokeza hasa usoni kwa mtu, unakuta labda jinsia ya kike au jinsia ya kiume, lakini ni vile vipele ambavyo vinakuja mara nyingi sana usoni, na hivi husababisha mara nyingi kuharibu sura ya mtu pengine. Madhara ambayo mtu anaweza akayapata ni labda pengine ni kuharibu nani uso wake, anashindwa kujiamini, aidha akipita kwa watu wengi, unaona. Lakini kingine pia anaweza akawa na ule uoga kwa watu pengine ambao wanakuwa wanamzunguka.
Na wasaa huu nabisha hodi katika chumba cha daktari ili kuweza kupata ufafanuzi ama maelezo ya kina juu ya mada hii. Daktari, kwa kuanza, nini ambacho kinasababisha mtu anapatwa na chunusi?
Chunusi kama chunusi, chunusi ni ugonjwa wa ngozi kama ambavyo yanavyokuwa magonjwa mengine ya ngozi. Vinyweleo vinakuwa vimezibwa na mchanganyiko wa mafuta. Ehe, ina maana kwamba huu mchanganyiko wa mafuta, ina maana kwamba unapokuwa unaziba kwenye vinyweleo, hii hapa inakuwa ni yale mafuta ambayo yanakuwa yameganda kwenye vinyweleo, ambayo inaweza kuwa imesababishwa na bakteria au zile seli ambazo zinazokuwa zimekufa. Kwa ina maana kwamba bakteria pamoja na zile seli ambazo zilizokuwa zimekufa zinapokuwa zinatoka ndio zinasababisha kile kitu ambacho kinaitwa nini? Kinaitwa chunusi. Sasa chunusi kama chunusi, kuna visababishi vingi ambavyo vinaweza vikasababisha chunusi kuweza kumpata mtu yeyote. Changamoto ya kwanza inakuwa ni mabadiliko ya homoni. Homoni kama homoni ni kitu ambacho kinaweza ikasababisha mtu akaweza kupatwa na nini? Kuweza kupatwa na chunusi. Na kama mmeshawahi kufuatilia vizuri, kwa mfano kama mtu anapokuwa na barehe, kipindi cha barehe, unakuta kwamba mtu anakuwa anatoka toka sana na chunusi. Hiyo hapo inakuwa inasababishwa na nini? Inakuwa inasababishwa na changamoto za nini? Changamoto za homoni. Homoni kwa sababu kipindi cha barehe ina maana kwamba kunakuwa kuna homoni ambazo zinazokuwa zinazalishwa, kwa hizo zinaweza kusababisha mtu akaweza kupata nini? Chunusi. Sio wote kwamba wanapokuwa na barehe huwa wanakuwa wanapata changamoto za nini? Za chunusi. Kwa kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wakapata hiyo changamoto, lakini kuna wengine wanaweza wasipate changamoto ya chunusi. Lakini pia kuna issue ya hedhi. Mfano kama kwa wanawake wanapokuwa wanakaribia kuingia kipindi chao cha hedhi, ina maana kwamba wanakuwa kuna baadhi ya watu wanakuwa wanapata hiyo changamoto ya nini? Changamoto ya kutokwa na chunusi. Na chunusi kama chunusi zinaweza zikatoka sehemu mbalimbali. Chunusi sio paka tu lazima ziweze kutoka usoni. Kuna wengine wanatoka na chunusi kwenye kifua, kuna wengine wanatoka na chunusi kwenye mgongo na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna watu wengine wanapokuwa katika kipindi cha ujauzito, sababu kipindi cha ujauzito kunakuwa kuna mabadiliko ya hizi homoni zinaweza zikapelekea mtu akaweza kupata nini? Changamoto ya chunusi. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha mtu kuweza kupata chunusi, kuna baadhi ya vyakula. Kwa mfano kama kuna baadhi ya vyakula fulani mtu anaweza akala, akitumia hivyo vyakula inaweza vikapelekea mtu akaweza kupata changamoto ya nini? Changamoto ya chunusi. Lakini pia kitu kingine inakuwa ni mazingira. Kwa mfano kama ikitokea kwamba mtu amebadilisha mazingira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kulingana tu na yale mazingira ambayo anayokuwa amefika kule, inaweza ikasababisha mtu kuweza kupata changamoto ya chunusi. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea mtu akapata changamoto za chunusi ni matumizi ya mafuta pamoja na vipodozi. Mafuta ya kupaka, vipodozi pamoja na matumizi ya sabuni. Kwa kuna baadhi ya sabuni zinakuwa zina chemical fulani, unakuta hizo chemical zinakuwa sio nzuri kwenye ngozi, inaweza kapelekea mtu akaweza kupata changamoto za chunusi. Lakini pia kuna baadhi ya mafuta mtu anaweza kutumia mafuta ya aina fulani, inaweza kusababisha mtu kuweza kupata changamoto ya chunusi. Sababu ziko nyingi, lakini sasa hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikasababisha mtu akaweza kupata changamoto za chunusi, si ndio?
Mara baada ya kutanabaisha hizo sababu, ni madhara yapi ambayo yanaweza kujitokeza kwa mtu ambaye hatopata matibabu kwa haraka ili kuweza kutibu hiyo changamoto ya chunusi kwenye ngozi yake ya uso?
Kwanza, kitu cha kwanza ambacho inabidi tuweze kukijua ni kwamba kumekuwa na dhana mitaani kwamba mtu akipata tu changamoto ya chunusi, iza kwa sababu anakuwa ameambiwa na mwenzake kwamba ukitumia mafuta aina fulani hayo inaweza kukusaidia, ukitumia dawa za aina fulani hizo ni dawa ambazo zinaweza zikakusaidia. Kwa sasa, kwa sababu ya kutokupata yale matibabu ambayo yanakuwa ni ya uhakika, hiyo imekuwa ni sababu ambayo imekuwa inasababisha madhara yamekuwa ni mengi sana yanayosababishwa na nini? Na chunusi. Na Miongoni mwa magonjwa ambayo huwa yanakuwaga yana usumbufu mkubwa sana ya kutibu ni pamoja na magonjwa ya ngozi, pamoja na sana sana magonjwa ya ngozi. Magonjwa ya ngozi ni magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua sana sana katika kutoa matibabu, na kitu ambacho kinachosababisha magonjwa ya ngozi matibabu yake yamekuwa ni changamoto, kwa sababu watu wanapata huduma ambazo zinakuwa sio huduma ambazo ni sahihi. Ina maana kwamba mtu chochote atakachoambiwa na mtu mwingine anafikiri kwamba hiyo ndio njia ambayo inaweza kusababisha yeye kuweza kupata matibabu, kwa sababu katika ishu ya matibabu kitu ambacho kimemtibu mtu mmoja sio kwamba ndio kitu hicho hicho ambacho kinaweza kikamtibu na mtu mwingine. Kwa baadhi ya madhara ambayo mtu anaweza akayapata, cha kwanza inaweza kuwa ni madhara ya moja kwa moja ambayo inaweza kumpata mtu katika ngozi yake, lakini pia kunakuwa kuna madhara mengine ambayo yanakuwa ni madhara ya kisaikolojia. Ina maana kwamba mtu anaweza akapata madhara ya kisaikolojia kutokana na zile chunusi. Kwa mfano kama mtu akiwa na chunusi usoni, kuna madhara ya kisaikolojia ambayo mtu anaweza akasababisha kuna madhara ambayo yanaweza yakampata mtu kutokana na hizo chunusi zake. Kwa mfano mtu anaweza akapata makovu ya kudumu, si ndio? Kwa sababu mtu anapokuwa anatoka chunusi, wengi kwa sababu wanakuwa hawapendi, huwa tunakuwa tuna kawaida ya kuzitumbua zile chunusi. Kwa hiyo sasa kuna chunusi zingine mtu akizitumbua zinaweza kusababisha makovu ya kudumu. Lakini pia kuna wakati mwingine zinaweza kusababisha madoa meusi, umeona, kwa sababu ya zile chunusi zinaweza kusababisha madoa meusi katika mwili wake. Lakini pia kitu kingine ya madhara mengine ambayo yanaweza katokea, yanaweza kubadilisha muundo wa ngozi, si ndio? Ina maana kwamba kwa mfano kama unaweza kukuta kuna sehemu ya ngozi kwa sababu ya ile chunusi mtu akawa ametumbua ikatengeneza kitu ambacho kinakuwa kama kina ugumu. Kwa sasa ina maana kwamba ikitengeneza kile kitu kigumu inakuwa sio hali ya kawaida. Kwa sasa inabadilisha muundo wa ngozi. Mwanzoni mtu alikuwa yuko soft, lakini kwa sababu ya kuzitumbua zile chunusi inaweza kusababisha madhara kama hayo. Kwa hiyo tukija katika madhara mengine, kwa mfano kama upande wa saikolojia, inaweza kupoteza mtu kujiamini, hususan kwa wadada. Wadada au wanawake huwa wanaamini sana katika beautifulness, katika ule uzuri wao. Kwa sasa kwa mfano kama mtu mwingine ikitokea kwamba amepata chunusi, aidha atapaka sana makeup. Kwa sasa ikitokea sasa siku amekosa makeup na zile chunusi ambazo zinakuwa zimemtoka, kwa ina maana kwamba inaweza kapelekea mtu akafanya nini? Akapoteza ile hali ya kujiamini kwa sababu ya kutoka na chunusi. Kwa sababu mwanzoni alikuwa anajiona kwamba yeye ni mrembo, lakini sasa baada ya kupata na hizo chunusi anaanza kujiona kwamba sasa nimeanza kupoteza ule urembo wangu. Lakini pia kitu kingine, msongo wa mawazo. Kutokana na ile mtu kuwa na wasiwasi na kutokujiamini, inaweza kupelekea mtu anapata msongo wa mawazo. Labda inawezekana mtu anaweza kuwa anapewa option na watu na vitu kama hivyo, inaweza kupelekea mtu kuweza kunanilia.
Nifunge mlango kwa muda kutoka chumba cha daktari. Sasa nikupeleke katika clinical message ya wiki hii.
Clinical Message. Clinical Message.
Mtazamaji, clinical message siku zote huwa ni kujaza nyama katika mada iliyowekwa mezani kwa siku husika, na clinical message hiyo inanipa nafasi ya kurejea katika chumba cha daktari kwa ajili ya ushauri. Daktari, karibu kwa ajili ya ushauri kwa jamii kuhusiana na namna ya kuweza kukabiliana na changamoto ya chunusi.
Ushauri ambao naweza kuwapatia kwa watu ambao wanapata changamoto kama hizi za chunusi, ushauri ni kwamba cha kwanza inabidi waweze kuzingatia swala zima la vyakula, si ndio? Katika upande wa vyakula ni kwamba inabidi watu waweze kupunguza vyakula ambavyo vinakuwa vina mafuta mengi, lakini pia vyakula ambavyo vinakuwa vina sukari nyingi. Kwa hiyo wakifanya hivyo, hiyo inaweza kuwasaidia. Lakini pia kitu kingine cha msingi ni kwamba wakipata matatizo ya ngozi wasiweze kupata tu ushauri kutoka kwa watu kwamba ukitumia kitu hiki hapa kinaweza kikakusaidia. Maana kwamba inabidi watu waweze kufika hospitali kwa ajili ya kuweza kufanyiwa matibabu, waweze kupimwa, waweze kujua kwamba sababu ambayo imesababisha kuweza kupata changamoto za chunusi ni nini, waweze kupata matibabu ambayo yanakuwa ni ya uhakika.
Nikushukuru sana daktari kwa maelezo ya kina, ufafanuzi wa kina uliosheheni utaalamu kuhusiana na masuala ya afya. Na mtazamaji, ni wasaa wa kutazama Clinical Puzzle ya wiki hii.
Clinical Puzzle.
Majibu ya Clinical Puzzle hiyo mtazamaji utayapata katika kipindi cha wiki ijayo. Endelea kutoa maoni yako katika uwanja wetu wa comment, na maoni yako ya Clinical Puzzle hii yatatolewa katika kipindi cha wiki ijayo. Nikukumbushe tu mada iliyokuwepo mezani inaangazia sababu na madhara ya chunusi, ambapo umeweza kutazama Afya Storyline, maoni ya wananchi, chumba cha daktari, umeweza kupata maelezo ya kina kitaalam kuhusiana na masuala ya afya, hali kadhalika Clinical Message, na mwisho ni Clinical Puzzle ambapo majibu yake unayapata katika kipindi cha wiki ijayo. Nahodha wako wa zamu mimi ni Stella Po. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na YouTube kwa jina moja tu la @SauTV. Ni kushukuru sana mtazamaji uliyekuwa nami mwanzo mpaka wasaa huu. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Home Clinic.